Katika nyanja za elimu, waziri wa elimu Fred Matiangi amesema kuwa viwango vya mishahara vinavyoitishwa na wahadhiri wa vyuo vikuu humu nchini haviwezi timizwa na serikali kwa kuwa ni vya juu na hivyo kuwasihi warudi kazini mara moja. Matiangi aliongeza kuwa uchumi wa nchi kwa sasa hauwezi kutimiza matakwa ya wahadhiri hao. Matiangi aliyesema hayo alipokutana na wakuu wa shule zinazodhaminiwa na kanisa za Kikatoliki. Tukiangazia taarifa ya tanzia ni kuwa watu watatu wamefariki mapema hii leo baada ya malori mawili kugongana katika barabara ya Isinya kuelekea Kajiado. Dereva wa lori moja anadaiwa kupoteza mwelekeo na kugonga watatu hao waliokuwa kwenye lori lililokuwa limeegeshwa. Mmoja wa madereva aliyenusurika amelazwa katika hospitali ya Kajiado Level 5. Na kwingineko, wakazi wa Kacheliba, Pokot Kusini wameonywa dhidi ya utumizi wa pombe inayoaminika kununuliwa kutoka nchi jirani ya Uganda. Shirika la NACADA katika eneo hilo likipewa kibarua kigumu cha kupigana na pombe hiyo. Akizungumza alipokuwa akizuru eneo hilo, kaimu kamishna katika kaunti ya Pokot Magharibi amesema kuwa sampuli zimechukuliwa kutoka vitongoji vya Kacheliba na Pokot Kaskazini ili vifanyiwe uchunguzi kwa kina. Hassan Farah kwenye mseto wa kaunti, Citizen Nipashe.